Rais, hii ni mara yako ya kwanza kuhudhuria mkutano mkuu wetu sisi kama Jumuiya ya Kikristo Tanzania ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa niseme wazi kabisa kwamba hata ulipokuwa makamu wa rais tulitamani kukualika, na mara ulipokuwa rais tukaona tuwahi nafasi mapema. Tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyotukubalia. Sisi wajumbe wote wa mkutano huu mkuu wa CCT tunakupongeza sana kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa kukubali kubeba mzigo huu mzito, lakini tunajua ni saizi yako kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri yetu ya Tanzania. Na tunamshukuru Mungu sana aliyetuongoza sisi wa Tanzania kuitumia vizuri katiba ya nchi yetu katika kukupa wewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nafasi hiyo iliyokuwa imeachwa wazi baada ya kuondokewa na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunakushukuru sana wewe binafsi kukubali kushika dhamana hii kubwa ya kuwa rais wa nchi yetu. Tunakupongeza kwa kutuongoza vema wa Tanzania kupita salama katika kipindi hicho kigumu kilichokuwa cha huzuni. Kwa kweli umetuvusha salama, tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akukumbuke kwa hilo. Mheshimiwa Rais, hivi sasa ni takriban siku 100 zimepita tangu uwe rais wa nchi yetu. Tunakupongeza sana kwa mambo mengi mazuri ambayo umeweza kuyafanya katika uongozi wako kama rais wa nchi yetu. Umeendelea kudumisha amani na utulivu wa nchi, umoja wa kitaifa. Umejipambanua kwa hakika kuwa ni rais wa Watanzania wote unayesimamia misingi ya utawala bora, haki za binadamu na kufungua milango zaidi ya kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Tumeshuhudia serikali unayoiongoza ikipandisha vyeo na mishahara kwa wafanyakazi wa umma waliostahili. Umeweka mazingira rafiki ya watu kulipa kodi, na sisi kama viongozi wa dini tulikuwa tumebanwa sana katika hili. Tunakushukuru sana, maana mazingira yamekuwa rafiki na watu wanaweza kulipa kodi pasipo kukutana na vikwazo vyenye kusababisha athari kubwa za uzalishaji na utoaji huduma katika shughuli zao. Aidha, katika muda huu mfupi wa uongozi wako tumeanza kuona serikali yako ikiweka mazingira salama zaidi ya uwekezaji na hivyo kuwavutia wawekezaji wengi wa ndani na nje kuanza kuwekeza hapa nchini. Pia tunakupongeza kwa kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na nchi mbalimbali marafiki duniani pamoja na mashirika ya kimataifa. Mahusiano hayo ni muhimu sana kwa amani na ustawi wa taifa lolote duniani ikiwemo nchi yetu. Mheshimiwa Rais, Jumuiya ya Kikristo Tanzania ni taasisi ya umoja iliyoanzishwa mwaka 1934. Wakati huo iliitwa Missionary Council of Tanganyika, yani MCT. Kufuatia muungano wa Tanganyika na Zanzibar, jina la MCT lilibadilishwa rasmi mwaka 1966 na kuitwa The Christian Council of Tanzania, yani CCT au Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Kwa sasa wanachama wa CCT ni makanisa 12. Yaliyoanzisha yalikuwa makanisa matatu tu, lakini sasa tumefikia makanisa 12. Na wakati huo huo tuna vyama, yani taasisi za Kikristo 12. Makanisa hayo 12 nitayataja kwa haraka tu. Tuna kanisa Anglican Tanzania, tuna kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kanisa la Moravian Tanzania, na hayo matatu ndio waanzilishi. Tuna kanisa la African Inland Church, tuna kanisa la Baptist Tanzania, tuna kanisa la Jeshi la Wokovu, tuna kanisa la Presbyterian Tanzania, tuna kanisa la Mungu, kanisa la Biblia, kanisa la Uinjilisti Tanzania, kanisa la Upendo wa Kristo Masihi. Vile vile kama nilivyosema, Tuna taasisi ama vyama vya Kikristo 12, navyo ni Chama cha Biblia Tanzania. Hapa tunashirikiana pia hata na Wakatoliki katika chama hiki. Tuna Young Women's Christian Association, tuna Young Men's Christian Association, tuna Tanganyika Christian Refugees Services, tuna Life Ministry Tanzania, Dodoma Christian Medical Center, Emmanuel International, Summer Institute of Linguistics, lakini pia tuna Compassion International, tuna Africa Evangelistic Enterprise, tuna Scripture Union, tuna Mission Aviation Fellowship. Makao makuu ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania ni CCT hapo Dodoma. Sisi tulihama mapema kwenye miaka 1984 tulipoona makao makuu yanakwenda Dodoma, basi tulitangulia, lakini kabla ya hapo tulikuwa Dar es Salaam. Sababu kuu ya kuundwa kwa Jumuiya ya Kikristo Tanzania ni kuunganisha nguvu za wanachama ili kufanya kazi za pamoja zinazohusiana na utoaji wa huduma za elimu ya Kristo na malezi ya kiroho kwa wanafunzi wa shule za misingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu nchini. Kazi zingine ni pamoja na utume, uinjilishaji, utetezi na utoaji wa huduma mbalimbali za maendeleo ya kijamii kwa Watanzania wote bila kujali tofauti zao za kidini, kabila, rangi au jinsia. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa kazi za utetezi na utoaji wa huduma za maendeleo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCT imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali za kijamii zenye lengo la kuimarisha haki, kujenga usawa wa kijinsia na kuwajengea watu uwezo wa kuinua vipato vyao ili kujiletea maendeleo. Shughuli hizi ni pamoja na kutoa huduma za usaidizi wa kisheria, yani paralegals, kwa makundi mbalimbali ya watu katika jamii, utoaji wa elimu ya uraia kwa wananchi, kutoa mafunzo ya kivitendo ya kilimo chenye tija kwa mkulima na kutunza mazingira. Aina hii ya kilimo tunakiita ni kilimo kwa njia ya Mungu, ni jina tunalolitumia hiyo, kilimo kwa njia ya Mungu chenye lengo la kuinua kipato cha mkulima na kuhifadhi mazingira kama yalivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Mkulima anafundishwa kuzalisha zaidi kwenye eneo dogo la shamba kwa kutumia mbolea ya samadi, mabua ya mazao na majani ya asili. Kilimo hiki kinamhakikishia mkulima usalama wa chakula na kuinua kipato chake. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya, makanisa wanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania yanamiliki jumla ya taasisi za afya 424. Yaani tuna zahanati 349, vituo vya afya tunavyo 30, hospitali za wilaya 40, hospitali za rufaa ngazi ya mkoa ziko 3 na hospitali za kanda tunazo 2 ambazo zinajihusisha katika kutoa huduma ya tiba ya magonjwa mbalimbali kwa Watanzania wote bila ubaguzi. Jumuiya ya Kristo hujihusisha katika kutoa elimu ya kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU. Tunatoa huduma ya upimaji wa VVU, lishe bora kwa wanawake wajawazito na wanaonyonyesha na watoto. Pia tunawapatia wananchi wa vijijini elimu ya afya ya mwili, maji salama na usafi wa mazingira ya nyumba zao. Vile vile CCT tunajihusisha katika kuelimisha jamii kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, na hapa tunakupongeza sana kwa juhudi zako, na sisi tunaungana na wewe katika juhudi hizo. Mheshimiwa Rais, Jumuiya ya Kikristo Tanzania tunajihusisha na utoaji wa huduma ya elimu ya msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu kwa kutumia taasisi za elimu zinazomilikiwa na makanisa wanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Makanisa wanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania yanamiliki jumla ya taasisi za elimu 255. Tunazo shule za msingi 52, shule za sekondari 163, seminari 10, vyuo vya kati 25 na vyuo vikuu tunavyo 5.
Tunapenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tangu uongozi wa awamu ya kwanza hadi huu wa awamu ya sita ulio chini yako, serikali imekuwa ikitusaidia sana na kutupatia ushirikiano mkubwa katika kuzitenda kazi zetu za utume kama nilivyozitaja hapo juu. Mheshimiwa Rais, utoaji wa huduma za afya na elimu zinazofanywa na makanisa ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania unaratibiwa na Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, yani Christian Social Services Commission CSSC, chombo ambacho ni chetu kwa pamoja baina yetu sisi Jumuiya ya Kikristo Tanzania na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, yani TEC. Hiki chombo tulikianzisha mwaka 1992. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa tukikabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitupatia ugumu katika kutoa huduma za afya na elimu kwa Watanzania kupitia hospitali na shule zinazomilikiwa na makanisa yetu. Tunaomba kutumia nafasi hii ya wewe kuwepo nasi hapa leo kuwasilisha maombi yetu kwako Mheshimiwa Rais, ili serikali yako tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kututatulia changamoto hizo. Mheshimiwa Rais, makanisa yetu yanakabiliwa na changamoto ya kupata vibali vya kazi, yani work permit, na vibali vya kuishi, yani resident permit, kwa wamisionari wetu wanaokuja hapa nchini kufanya kazi za kujitolea na kutoa utaalamu wao katika sekta za afya na elimu kwenye taasisi zetu za makanisa. Serikali imekuwa ikisisitiza kwamba taasisi zetu kutoa kipaumbele zaidi kwa kuajiri Watanzania badala ya kuajiri wataalamu wa nje. Nia ya serikali yetu ni njema, Mheshimiwa Rais, katika kusimamia hilo nililolitaja. Hata hivyo, ombi letu ni kwamba wataalamu wa hawa wamisionari huwa tunawahitaji kuja nchini kutoa utaalamu wao kwa njia ya kujitolea, kwa maana ya kwamba sisi hatuwalipi kitu, na kwetu huo inatupunguzia mzigo. Pale tunapokuwa hatuna fedha za kuajiri wataalamu wa ndani wenye uwezo unaohitajika, huwa tunawasiliana na mashirika ya makanisa ya nje ambayo tunashirikiana nayo kututafutia wataalamu wa kujitolea. Tumekuwa tukikutana na ugumu kutoka serikalini wa kuwapatia vibali vya kazi na vibali vya kuishi hawa wamisionari wetu wanapokuja kwa kusudi hilo la kujitolea utaalamu wao na kuwahudumia Watanzania, na hasa kwenye sekta za afya na elimu. Tunaomba serikali yako tukufu ilitazame hili na kutusaidia kulitatua. Mpaka hivi ninavyosema, tuna vibali ambavyo vimekwama, tungeomba msaada katika hilo. Mheshimiwa Rais, pia taasisi zetu nyingi za makanisa zimekuwa zikikabiliwa na changamoto ya kudaiwa kodi ya mapato, yani income tax, na baadhi ya watendaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kutokana na huduma za afya na elimu zinazotolewa na taasisi zetu hizi. Watendaji hao wa Mamlaka ya Mapato wamekuwa na mtazamo kwamba taasisi hizi za kidini zimekuwa zikiingiza faida ya mapato kutokana na huduma zinazotolewa. Ukweli ambao tumekuwa tukiwaeleza watendaji wa Mamlaka ya Mapato ni kwamba taasisi za makanisa yetu hazifanyi biashara ili kuingiza mapato makubwa, bali fedha ambazo wananchi wanatoa wanapopata huduma kwenye taasisi za makanisa ni kwa ajili ya kuchangia gharama za huduma wanazopata ili ziendelee kuwepo. Faida ndogo inayopatikana kutokana na malipo ya huduma hizo husaidia kulipia gharama za uendeshaji wa taasisi hizo, kama vile kulipa mishahara ili kanisa liendelee kuisaidia serikali katika kutoa huduma hizo za afya na elimu kwa wananchi wote. Hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali yako ifikirie kuziondolea taasisi za dini malipo ya kodi ya mapato, yani income tax. Hii itazisaidia sana taasisi zetu za afya na elimu kuendelea kutoa huduma husika kwa wananchi na hivyo kuliwezesha kanisa kutimiza utume wake na kuwahudumia watu kiroho na kusaidiana na serikali kuwahudumia watu kimwili, kuimarisha afya zao na kuwaletea maendeleo. Ni vigumu kwetu kumhudumia tu mwanadamu kiroho tu tukaacha mambo haya ya kimwili. Utume wetu unatusukuma kutoa huduma za aina zote mbili, kiroho na kimwili. Mheshimiwa Rais, tunatiwa moyo na dhamiri yako njema na ya dhati ya kuimarisha demokrasia nchini, kujenga umoja wa kitaifa na kukuza uchumi wa nchi yetu. Katika hotuba zako nyingi ambazo tumekuwa tukizifuatilia kwa umakini na kuzitilia maanani sana, umekuwa ukisisitiza juu ya Watanzania kufanya kazi kwa bidii, kupendana, kuheshimu haki za binadamu na kushirikiana pasipo kubaguana kwa misingi ya tofauti ya vyama vya siasa, dini, kabila, rangi au jinsia. Jumuiya ya Kristo Tanzania tunakupongeza sana na tunakuunga mkono katika jitihada zako hizi zenye nia njema. Katika kuunga mkono jitihada za serikali yetu za kukuza uchumi wa nchi, kujenga umoja wa kitaifa, kuimarisha demokrasia na kuheshimu haki za binadamu, tunaomba kuleta mapendekezo yetu machache mbele yako. La kwanza ni nafasi ya taasisi za kidini kuhusishwa katika michakato ya kidemokrasia. Mheshimiwa Rais, taasisi za kidini zimekuwa zikishiriki kikamilifu katika michakato mbalimbali ya kidemokrasia kutokana na ukaribu na muundo wake, ikiwa ni pamoja na kutoa maoni katika utungwaji na maboresho ya sheria, kutoa elimu ya uraia na kushiriki katika chaguzi. Kutokana na umuhimu wa ushiriki wa taasisi za kidini katika michakato hiyo, tunaleta kwako ombi la taasisi za dini kuhusishwa kikamilifu katika michakato ya kidemokrasia, hasa katika mambo yanayohusiana na kuwafundisha wananchi elimu ya uraia na uangalizi wa chaguzi mbalimbali. Ushiriki wa taasisi za kidini katika uchaguzi mkuu wa 2020 haukuwepo kabisa mara baada ya kukosa kibali kutoka mamlaka husika. Tunaomba kama tulivyoendelea huko nyuma tuhusishwe zaidi. Lakini la pili ni utawala wa sheria na haki za binadamu. Mheshimiwa Rais, tunashukuru tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani imeonyesha kwa vitendo suala la kujali utawala wa sheria na haki za binadamu, na tumeshuhudia serikali hii, serikali yako tukufu, ikichukua hatua dhidi ya viongozi mbalimbali wa serikali waliokuwa na tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka na kuminya haki za msingi za binadamu, huku baadhi yao tukiona kabisa wakifikishwa mahakamani na mashauri yao yanaendelea kusikilizwa. Tunakupongeza sana kwa haya. Pia tumeshuhudia serikali ikiachana na kesi mbalimbali za kubambikiza na kuachia huru watuhumiwa wa kesi hizo, jambo ambalo limezidi kuongeza imani ya wananchi na sisi viongozi wa dini juu ya serikali yako ya awamu ya sita na uelekeo wa kuimarisha mahusiano bora na wananchi. Hivyo ni imani yetu kuwa serikali itaendelea kuangalia kwa karibu suala hili na kwamba nchi hii haitakuwa na viongozi wa serikali na vyombo vya dola vinavyokiuka misingi ya kiutendaji unaozingatia sheria na kuheshimu haki za binadamu. Jambo la tatu ni mchango wa sekta binafsi katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, sekta binafsi ni mwajiri wa kwanza duniani kote, na sekta binafsi inachochea kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa lolote duniani. Tunaishauri serikali yetu izidi kuimarisha sekta hii kwa kuwahamasisha watu binafsi kutoka ndani na nje ya nchi kuwekeza zaidi kwenye kilimo cha mashamba makubwa ya mazao ya chakula na biashara. Wawekezaji binafsi wahamasishwe kujenga zaidi viwanda vya kusindika mazao ya ndani ya nchi yetu. Vile vile serikali ifungue masoko ya uhakika ya mazao ya wakulima wadogo wadogo. Hii itakuza zaidi uchumi wa wakulima wadogo wadogo na hivyo kuinua uchumi wa nchi yetu. Ili kufanikisha haya, tunashauri marekebisho ya sheria na kanuni mbalimbali zinazohusu sekta binafsi yafanyike ili kuvutia zaidi wawekezaji binafsi wa ndani na nje katika shughuli za kilimo, viwanda na masoko. Mheshimiwa Rais, ninapoenda kumalizia, Tuna ombi rasmi dogo kwamba sisi viongozi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania uturuhusu ukipata nafasi tukuone, tupate nafasi kama utakavyoweka, maana ulitangaza wazi ya kwamba una dhamira ile ya kutaka kukutana na makundi mbalimbali. Basi nakuomba na sisi utukumbuke. Ni kweli ulisema utakutana na viongozi wa dini, lakini kila baraza au jumuiya lina mahitaji yake tofauti labda na wengine. Kwa hiyo na sisi kama Jumuiya ya Kikristo Tanzania tunaomba huo uwezekano, ikikupendeza, tuweze kukutembelea na kuwa na mazungumzo. Tuna mengi ya kuweza kukuuma sikio na tutashukuru sana ukitupa nafasi hiyo. Mwisho, mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru tena sana kwa kufika kwako, nasi tupo tayari sasa kukusikiliza. Karibu sana uzungumze nasi wajumbe wa mkutano mkuu na wananchi kwa ujumla. Karibu Mheshimiwa Rais.
Tashukuru.